Pointi tatu. Pointi ya kwanza inasema apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Pointi ya pili inasema mzazi mwenye tabia ya kufanya muradi pasipo kushirikisha walio wa nyumba yake. Inawezekana baba ushakanunua kambuzi kale kepara, ushakatala kuambia mwanamke ile secret. Leo tutagusa kuvidonda. Sababu nimekea na Chlorafe, dozi ya Chlorafe itagusa vile vidonda kwenye kila mtu atalala atasema mara hiyo leo mhubiri aligusa ukidonda. Pointi ya mwisho inasema Mungu kujifunua kwa walio wake. Mungu kujifunua kwa walio wake. Alafu ndani ya kutafsiri kwangu nitaenda na niko nagusia mara moja hipwe sama mnaweza niona nilikuwa kwa pweka ya kwanza, nimeenda tamkia kwa pili, ni sababu ya kumepatia nguvu na juu ya muda. Pointi ya kwanza, apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Kile ambacho tungeweza kuelewa, swali iliulizwa, nifanye nini ili niwe mwema kwa watu wote katika dunia? Nifanye nini, nitende matendo ya aina gani ili nipendezwe dunia mzima inifurahie? Lakini swali wakati iliulizwa, jibu ikasema haiwezekani. Hata utajitoaka mkanisa na ngapi utauza manjanja. Kuna wale ambao watakufurahia na wale ambao watapenda wakufanyizie mitego ili uangamizwe. Sababu hata Yesu mwana wa Mungu aliyetenda iliyo mema aliweza kufanyiziwa mitego. Alafu apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Nitagusia kwanza pwe ya wazazi wetu, wazazi ambao wako humu. Kile ambacho tungeliweza kuelewa wazazi, wakati tumekuwa wazazi, tunaweza kuigwa na wana tunayowazaa. Na kile tunachopanda ni mbegu ambayo wale watoto ambao tunawazaa ni ile watavuna. Please unapiga watu mabox. Please wale watoto wako kuna wafungia njia. Please unatenda mema. Siku watakwambia kama mema ya fulani nyalifaaka imeoza. Anoke juu. Wakati unafanya mema, umeanza deja maisha ya kuandalia wale watoto yako maisha mema. Wakati unafanya mema, ulisaidia watu. Sio kusema kufanya mema ni kujitoa kipesa. Unaweza saidia mtu hata kupitia shauri, lakini kupitia ile shauri saa zingine unyumba wake ulikuwa umebomoka, lakini kupitia shauri yako anakuwa tena na satisfaction. Inawezekana alikuwa amevunjika moyo, lakini sababu ulimuonya, unamuonesha gizi vinaendaka munyumba na unamuonesha ndio gizi kuna wakati wa raha, wakati wa tabu, anarudia tena kurezo. Ile ni mema. Na wakati ijapokuwa utatoka kudunia, hata mtoto wako anaweza toka hapa nenda Muramba, akikutanisha ule mtu anamuuliza unataka fanana fulani, anasema ndiyo, ule ni myombangu mwenye unasema. Atakwambia tafadhali usirudie na waniona, mupatie kwanza huyu banane akule na kurudia, usirudie na haonelagi kurudia ya ule mtu. Wanamwambia kamata itrua plastiki uende naye. Sijui ni nani na ndo anaacha wanampatia ile trua plastiki. Ni nani? Asaka kufa ule mwenye walisema anafanana. Me sababu aliacha mema, wanamwambia kamata hii trua plastiki uende naye. Kenye myombako aliachaka kisha fanyizia ndani ya hii nyumba kimeacha, nimepata vitu mingi ndani ya hii nyumba. Hata saa zingine unaweza toka hapo unaenda kuparking, unasema ninaenda Butembo, lakini niko tu na za transport, niko tu na $15. Lakini wakati unafika kumshofera anakuambia ninakufananisha na mzee fulani wa pale KALEMIA, unasema ndio ni sukulu wangu, anakuambia panda mgari. Na wakati mnafika Butembo anakuambia enda, hautalipa. Ni mema ni mabaya? Bo, sasa ule sukulu wake angelipiga kule shofere maboksi. Eske bangubebaka na mgari? Abene kubeba. Eske tuko naweza kuandalia watoto wetu mema kwa wazazi kwanza? Eske kweli kweli matendo ambayo tuko nafanya ni ya kuandalia wana wetu ambao tunayowazaa ili waishi tena katika ingine maisha tofauti na ambayo tunayoishi? Inawezekana matendo ambayo tuko nafanya Haiko ya kuandalia wana wetu maisha iliyo bora, sababu kitu ambacho kinaitwa tendo, wakati unafanya tendo, jihakikishia kwamba roho yako inakubali kuvuna kile ambacho kinaweza tokea. Inawezekana saa zingine ulikuwa kambaraka, ulikuwa kamlevi, haukuwezaka kutengeneza. Saa zingine uliibaka kuku ka moto. Kama ulibaka kuku ka moto, ile ile zambi atota kufaka ni kizazi. Ama saa moja ushakajikopesha hii kilo ya mtu unaenda kufa na hawailipaka. Hata mtoto wako atasemaka anaenda jikopesha kule busheri, batamwambia babaka alikufaka niko hapa na deni ya hii kilo. Hatutakukopesha. Ukitaka tukuna kukopesha hapa, anza lipa ile kilo yenye alikulaka hapa. Na wakati utailipa, unaona sasa banaanza kukopesha. Oro na kukulaka hata kule kilo. Na kukulaka unakuwa inosa. Wakati tunatenda matendo, tujihakikishia kwamba tunakuwa wa responsable. Wakati kunafanya vitu ndani ya kanisa, saa zingine walisema tutanunua ngoma, unakuwa wa kwanza kusema na mie di dolari yangu njoo hii. Ile ahadi ya Mungu haiwezi kataa kutimilika. Hata miaka na miaka inaweza pita, ahadi ya Mungu sharti itimilike kuweye ama kumtoto wako ama kumchikulu. Jipigie kwanza makofi wewe mwenye unatendaka matendo kama hii. Wakina Hezekia wengi wanaelewa historia ya Hezekia. Mnaijua. Alikuwa katika hali ya maututini, lakini sababu alitenda mema mbele ya macho ya Mungu na akaweza kuongezewa kenza. Inawezekana na wewe leo kunafanya ile matendo, sio kusema sababu haukupata jibu leo ama kesho. Inawezekana Mungu amekusahau. Mungu hajakusahau. Kuna siku utapambazuka. Ambia voisin, kuna siku utapambazuka. Kuna siku kutapambazuka. Hata tunapitia wakati ya giza, kuna siku kutapambazuka. Mwambie unamwogopa? Unamwogopa? Kuna siku kutapambazuka, hata katika mateso tunayopitia kuna siku kutapambazuka. Na ngambo ya vijana, ningeliweza kugusia vijana. Wakati tuko nafanya mambo fulani, wakati tuko vijana, tujihakikishie ya kwamba roho zetu zinakubali kukuwa wa responsable wa matokeo. Haiwezekani wakati walisema kijana fulani amebebesha mimba musika wa fulani, kisha tunasikia ashera jehaneka. Sasa tunajiuliza, wakati mlikuwa nasimama maveni, oh, kupatiana malolemi, oh, kama ndio matirlange. Sasa wakati ulikuwa unampatia ile lolemi yako, eske kweli kweli ulijihakikishia ke dossier ikitokea unaweza kuwa responsable? Fie wafie ni wangapi ambao wiko humu? Waselibateri. Waselibateri ni wangapi? Msonge tu mkono. Sasa ninauliza wafie, sisema mnabefaka. Ule garçon mwenye kunakuita mchana na usiku, pia tukutanane kukaropo fulani, pia tukutanane mkaveni fulani, pia tukutanane kweli kweli, ile lulimi yenye kuna mpatie unajihakikishia ke ile lulimi kegeuka mo dossier. Ule garçon anaweza kuwa responsable wa ile tumbo. Anaweza kuwa responsable, unajihakikishia. Unajihakikishia. Wakati garçon amebebesha mimba, haiwezekani tusikie asirafika Kasese. Kama nzie inarudishaka mtu namwambia rudia kwanza kule Kalemi, uanze na traiter dossier yako, nenda kuitikia tena kupita hapa uende Kasese. Ama kifo kama kinakatalaka mtu, kumbe kinaweza kuambia uliacha makule tatu. Sasa wewe unataka jiua, unawaza ile makule banani ndio watajihusika nazo. Kifo ingelikuwa kama inaweza rudisha mtu, kumbe ile hekamba inapataka hekata. Sababu kura yule aliyekubali kuhanikwa ni Yesu. Alisemaka ole mwanadamu akona jihanika juu ya dosi yake. Omwe mie nikubali wanitundike yu. Ole mwanadamu ajitie mkuki, munitie mkuki. Yesu alikubali mateso yote ya mwanadamu ambaye anaweza pata chini ya jua. Ijapokuwa tu kunapitia mateso mengi ndani ya dunia. Sio kusema tuliumbwa ili tuteswe ama kuteseka, lakini Mungu alituumba ili tubadilishe maisha. Na kuna kitu ambacho ningeliweza kugusia.
Tuweze kuangalia namna gani tutatembea katika maisha yetu. Tuweze kuangalia namna gani pale ambapo tumetembea vibaya. Eske niko muti tu yenye shapengema haitarudiaka tena mzuri? Eske ni kila roho ya mtu kuwa ushuhuda wake mwenyewe. Sijui kanisa mzima Mungu anasikia kabisa hii neno. Sijui kama iko nasikilikana kabisa. Kuna mtu ambaye namhubiri kabisa. Kuna mtu ambaye namhubiri. Inawezekana hakuna, mumelala. Tujisaidie sana mu maisha yetu. Mzee Pastor, katika maisha ambayo tunayo yaishi chini ya jua, matendo tunayoyafanya haitapitaka bure hata miaka na miaka. Kama ulipigaka mtu ngume, ile ile ngume mtoto wako atailipaka tu. Kama ulitoshaka mtu meno, mzikulu wako watamtoshaka meno, haitapitaka bure. Haitapitaka bure. Ndio maana hii pointi yetu, kile apandacho mwanadamu ndicho atakachovuna. Wazazi tujihakikishia kwamba matendo ambayo tunafanya iwe matendo ya kuandaa wana wetu kwa maisha ya kesho. Kama tutafanya black, ni ile ile black yenye itashukiaka tu kwa watoto, hakuna ingine isipokuwa damu ya Yesu kuwakomboa. Kama tulikuwa walevi, wale watoto nao watakuwa walevi. Kama tulikuwa wamwizi, na wale watoto tu ni vile. Kama tulikuwa na gombana, na wale watoto watagombanaka sana tena zaidi yenu, isipokuwa damu ya Yesu kuwakomboa, na hakuna kitu. Mimi naacha ile pwe pale. Mimi naenda kupwe ya pili. Pwe ya pili nilisema